Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Petit Man leo ameweza kufungua ofisi yake mpya kabisa, lakini nakumbuka one day pia niliwahi kualikwa na Tessy pia naye alifungua ofisi yake nzuri kubwa, na imekuwa nafasi kubwa, naye pia amealikwa, yuko hapa. Sasa nipige naye story, anaitwa King B. Mambo mzima?
Poa. Mzima.
Umepoza photo na vibe.
Niko poa. Yeah.
Okay, fine. Nataka nijue kwanza umeupokeaje mwaliko kuja kwa Petit Man leo kwa mara ya kwanza nakwambia nafungua ofisi yake na umeiona?
Nimepokea vizuri kwa sababu anafanya kitu kizuri. Yeah, so nimeupokea vizuri kwa sababu ni jambo zuri amefanya.
Hii investment umeionaje?
Nzuri, nzuri sana. Sana. Yaani mazingira yameendana na kitu ambacho anakifanya. So ni nzuri sana.
Okay.
Yeah.
Nataka nijue kitu gani ambacho pia kimekuvutia hapa baada ya kufika.
Kimenivutia mazingira, ameweza kufanya kitu ambacho kinaendana na kazi ambayo anaifanya. Ni watu wachache sana wanaweza kufanya kitu kutokana, kutengeneza mazingira ya ofisi kutokana na kitu anachokifanya. Cha pili kimenivutia, nimekuta kuna mambo ya kunyoa kunyoa huku, nilijua nitakutana na mambo ya rasta tu, kuna sehemu ya vinywaji, alafu mimi saizi na mzuka wa kunyoa. Kwa hiyo yani vitu vingi vimenivutia, naweza nikarudi.
Na mzuka wa kunyoa, one day utakuja kunyoa. Unafikiri kwa nini umewaza huko?
Nimekaa na nywele muda mrefu, so natamani kubadilika.
Na ndio uje kunyoa?
Si mabadiliko hayo.
Ushafanya majaribio na ukaimagine kichwa changu kitakuwaje baada ya kunyoa?
Mimi nishanyoa kabla sijazaa nilikuwa nimenyoa.
Aya, nimeona picha yako ile ya TBT and nowadays. Naambia ukipostigi zile picha zako za TBT au ukiwa unaangalia picha za TBT unakiona kitu gani?
Najiona mbali, nakumbukaga vitu vingi. Pia natamanigi mwili wangu ule. Ndio kitu kikubwa nakiona.
Unafikiri kwenye ule mwili unakumbuka kitu gani?
Yeah.
Na kitu gani ambacho sasa ningekuwa nacho mpaka leo na sasa hivi hakipo maybe?
Mwili tu, sina kitu kingine ambacho natamani kingekuwepo afu leo sina.
Kama ulikuwa mwili mdogo mdogo.
Nilikuwa na kamwili kadogo.
Jamani. Kamwili kadogo na huu hapa mimi nimevutiwa nao huu zaidi.
Yeah, no, sio kama eti nauchukia. Hapana, ila kuna viswag swags mtu unashindwa ku
Unaweza kuvifanya. Lakini unaweza kufanya mazoezi pia.
Yeah, tunapambana.
Unafanya mazoezi?
Najitahidi.
Ila
Sitaki kusema uongo kwamba eti sijui nafanya, najitahidi vidiet diet hivyo.
watoto wa kike wengi hawapendi sana matumbo, ndio maana wanafanya sana mazoezi. Wewe unafikiri mazoezi ambayo unafanya unapunguza nini kwenye mwili wako?
Kwa kweli mimi ni muoga wa maumivu. Kwa hiyo yani ndio maana nakwambia najitahidi. Yaani bado sijajikita sana kwenye mazoezi. Yeah.
Okay. Sawa, na naiona Momo Instagram, lakini ukiachana na Momo kitu gani pia kingine ambacho kinakukeep busy sana sasa hivi Tessy?
Maisha yangu.
Maisha yako.
Yaani maisha yangu kwa ujumla yananikeep sana busy. Nina vitu vingi sana kwenye maisha, siwezi kumention kwamba nina kitu fulani kinanikeep busy, lakini nina vitu vingi ambavyo vinanikeep busy. So naweza nikavijumuisha kwa pamoja ni kwamba maisha yangu. Yaani
Lakini unajua wanazengo wachelewe kwamba akiona tu Tessy aposti kitu fulani ambacho kinamfanya awe busy utasikia mbona na wawili, mbona anapendeza, alafu anakukabidhi kazi ambayo wewe ndio uifanye. Au siku hizi ana danga na nini, hujajipanga na hizo comments.
nishazizoea, sio kujipanga. Unajua binadamu tunatofautiana, na siwezi kusema tunatofautiana, ila binadamu tuna hulka tofauti ambazo tumejaliwa na Mwenyezi Mungu. Unaweza ukakuta mtu labda kama leo kuna mtu amecomment kitu kwenye page yangu nikawa kabisa nabishana naye, lakini end of time nikaona haina haja, nika delete. Lakini nina uhakika angekuwa kwenye kiatu changu, sawa, na yeye zile comment angekuwa akizisoma anajisikia vibaya. Ndo binadamu tulivyo. Kwa hiyo as long as hamna mtu ambaye yupo kwenye kiatu changu, sawa, comment zao naweza nikasema nimeshazizoea, kwa sababu mimi najua nafanyaje kuishi, nahangaika vipi naishi, nahangaika vipi leo niko hapa, au nahangaika vipi kila siku wananiona Tessy huyu huyu, you understand? Kwa hiyo mtu ambaye hanijui mimi leo akisema nadanga, mi hainiumizi kichwa, kwa sababu mimi najua nafanya nini, and then siwezi kumprove wrong kwa sababu wako wengi, sawa. Ila nachoweza kuwaambia ni kwamba Kila mtu ana life system yake. Sio kwamba labda Asha alitoka kwa kudanga basi Tessy atatoka kwa kudanga. You understand? Sio kwamba labda nani alitoka kwa kulima, fulani atatoka kwa kulima. You understand? Kila mtu ana njia zake ambazo anafanyaje, anapita. Watu wanatakiwa wakielewe hicho kitu. Na sio kwamba kila mwanamke mzuri ambaye haendi ofisini asubuhi basi anadanga. Hapana. Yeah. So hizo comments mimi huwaga haziniumizi kichwa. As long as naishi, familia yangu inaishi, mtoto wangu anaishi, wazazi wangu wanaishi vizuri, naishi vizuri, haziniumizi kichwa.
Tessy ni mdau wa burudani, mwigizaji. Nikikuangalia unaangalia sanaa, unaangalia wanamuziki, unaona wanaofanya vizuri. Hivi msanii mpaka useme wewe Tessy kwamba huyu amepotea, unaangalia kitu gani kutoka kwake?
Ili
Ili useme huyu artist amepotea kwenye game, unaangalia nini? Unasema huyu kapotea huyu.
msanii wa
Bongo Flava, I mean, anayefanya music.
mtu ambaye anakata tamaa, mtu yote ambaye anakata tamaa anakuwa amepotea. Yeah. Yaani ukiwa unafanya kitu unatakiwa leo umepita hapa, kesho pita hapa, kesho kutwa pita hapa, hujui ni wapi ambapo utaenda kugusa ukatoboa. Kwa hiyo mtu ambaye anakata tamaa, mimi namuona ndo mtu ambaye amefeli.
Okay.
Yeah.
Unajua sasa hivi nakutana na comment nyingi sana, alafu nawe pia hope unakutana nazo. Kuna watu wanasema da, mbona Aslay kama sasa hivi hatumuelewi, amepotea, yupo kwenye game anafanya vizuri, na wengine wana conclude kwamba huenda amepotea. Nataka nijue Tessy, comment yako juu ya hilo, unaweza ukasema nini?
Kwa mimi naweza nikasema hajapotea kwa sababu mtu ambaye anapotea ni mtu ambaye hata akitoa mziki hamna mtu anasikiliza, na wapo wengi, wote tunajua. Lakini nachoona mimi kwamba baba mtoto anatoa nyimbo, mashallah, nyimbo nzuri, mimi pia nazisikiliza, nazipenda. Kwa hiyo mimi simuoni kama kapotea. Ila kama hizo comment zipo, anachotakiwa ni kukaza buti kwamba kama watu wanaanza kusema hivyo, anatakiwa afanye kitu fulani arudi alipokuwa. Yeah.
Unapenda nini pia kutoka kwenye muziki wake, hasa sasa hivi nyimbo zake za mwisho mwisho kutoa?
Yaani mimi kama mmechunguza, ndio maana napenda sana nyimbo za Zuchu kwa sababu anaimba kile kitu ambacho mimi yani sijui nikueleweshaje, lakini napenda zile nyimbo ambazo zinaongelea mapenzi, labda zinaongelea moyo nini, yani so anachokifanya mimi nafanyaje nakipenda. Kwa muziki anaofanya mimi naupenda sana.
Okay.
Yeah.
Na nataka sasa hivi washauri wanadada ambao wanatamani kufanya vitu alafu wanahisi kama da haiwezekani kufika ambako wanatamani kufika, unaweza kuambia nini?
Nachoweza kuambia ninarudi pale pale, tusikate tamaa. Yeah, ila tusitumie nguvu kubwa. Ya unajua steps, kila kitu kinaenda na steps. Mimi Tessy leo nilikuwa labda naishi kwa wazazi, nimetoka kwa wazazi, nikaishi na mwenzangu, nimetoka kwa mwenzangu, nikafanya vitu vyangu, leo ni Tessy huyu hapa ambaye nasimama na maisha yangu na kila kitu. So mimi nachoweza kuwashauri ni kwamba wasikate tamaa, pia wasitumie nguvu kubwa kwa sababu wamemwona fulani na kitu fulani, basi atumie nguvu kubwa ambayo atafanya vitu nje ya uwezo wake kupata hicho kitu. Hapana, anatakiwa ashukuru kile anachokipata, ila awe na malengo. Kila kitu ni malengo. Tusikurupukie kitu fulani, yani uwe tu kwamba una mipango yako kwamba labda mimi mpaka mwaka fulani nataka niwe na kitu fulani. Mipangilio taratibu, atafika anapotaka. Yeah.
Okay. Na kuangalia Tessy toka tumeanza kufanya interview mpaka sasa hivi naona kama huna makeup, ni Momo peke yake ndio ambaye amehusika.
Momo peke yake. Only Momo.
Unaambia nini ambao Momo hawajaipata sasa hivi wanahangaika na hizo makeup, yani hawajatoka lazima wajipake pake wajirembe kutumia muda mrefu?
Wanicheki kwenye page yangu. Uzuri napokea mwenye simu, naongea na wateja wangu, so wanicheki. Tutafanya mawasiliano, nitawaelekeza jinsi ya kutunza ngozi na kila kitu.
Wow. Cha mwisho, mshauri Petit Mane kwa jinsi ambavyo umeiona ofisi toka umefika mpaka sasa hivi.
Namshauri kwamba biashara ni changamoto, biashara ni ups and downs, na biashara huwezi kuona faida unapofungua tu. Inachukua muda. Sometimes inaweza ikachukua hata mwaka, miaka miwili mpaka mitatu sometimes. Unaweza usipate faida kabisa, unaweza upate faida ndogo, sawa. Au unaweza ukaingia wewe mfukoni kuendelea kuzungusha mzunguko wa ofisi wa kila siku. Kwa kitu ambacho naweza kumshauri ni kwamba asikate tamaa. Ipo siku atakuja akae relax. Yeah, ndio kitu kikubwa ambacho naweza kumshauri kwamba asikate tamaa. Yeah, apambane hivyo.
Tessy amependeza, hongera.
Asante.